Tanzania Music Awards na tumekutana na MKUBWA FELLA, heshima yako.
Poa poa.
Karibu sana kwenye tuzo.
Nashukuru.
Kwanza tumefurahi kukuona. Chochote kwanza cha kuzungumzia kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards?
Mimi nimependa tuzo kwa sababu zimeandaliwa na Mheshimiwa Rais, kaingiza mkono wake. Hakuna jinsi, lazima nije kuangalia matokeo yake, alafu baadaye tuje kuanza kuangalia kipi kiko kizuri, kipi kiongezwe, kipi kitolewe. Naam.
Hapo hapo pia kipi kikosolewe na nini msanii Diamond Platnumz alijitoa kwenye tuzo ni meneja. Una nini cha kuzungumzia yeye kutokuwepo kwenye tuzo hizi?
Siwezi kuzungumza chochote kwa sababu mwenyewe aliamua kabisa kwamba yeye sasa hivi anafanya vita na wale wa nje. Kwa hiyo leo tukishindanisha na hapa nyumbani kutakuwa kidogo kuna kitu fulani yeye mwenyewe kaona si sawa. Bora aende kushindana na watu wa nje kwanza.
Wewe
Ndio maana akawaachia ndugu zake waendelee.
Kama meneja ilikuwaje rahisi kukubaliana na uamuzi wa msanii wako?
Nimeona kwa sababu mwisho wa siku tunaona nini anachokifanya. Sio kwamba tunakuja tu kuonekana kwamba hivi hivi, tunaona nini anachokifanya. Sisi wapo wasanii wengine watakuja kufanya huku. Naam.
Diamond ameshinda tuzo ya heshima hapa amepewa. Binafsi kama WCB Management mnasemaje kuhusiana na tuzo hiyo? Neno la shukrani, neno lolote kuhusiana na kupewa tuzo hiyo?
Sisi tunashukuru serikali, tunashukuru uwepo wake na tunashukuru kama sisi mameneja tunaona kabisa nini tulichokifanya kwa manake tulichoka naye kama mimi nimetoka naye tangu 2011. Kwa hiyo mpaka leo naona nini kinachofanyika na tunashukuru. Tumemaliza hapo. Naomba ni ruksa jamani.